Kenya wanalala na njaa, watoto wanakufa, mifugo zinakufa kila mahali. Hii ndio sio, na wale ambao wanaishi katika miji, vitongoji duni, wengi wanapata shida kubwa zaidi upande ya Kibera, Nairobi hapa, Mukuru kwa Njenga, upande ya Mathare, kila mahali Nairobi hii watu wanasikia mbaya zaidi. Kwa hivyo kuzidisha hiyo mzigo juu ya Kenya haifai. Kwa sababu Wakenya wamechoka, punda imechoka na mzigo. Hatutaki kukubali wengine wazidishe mzigo juu kwa Wakenya. Tumewaambia kwamba kuna njia mingi sana ya kuua paka, sio lazima uhuru iongezeke. Sisi kama tulipokuwa katika NARC, tulipochukua utawala mwaka wa 2013, tulipata uchumi ambayo ilikuwa imeathirika kuliko wakati huu. Wakati huu tulikuwa tumetoa ahadi kwa Wakenya kwamba tutaanzisha elimu ya bure ya shule ya msingi kwa Wakenya wote. Na tukaitimiza hiyo ahadi, lakini hatukuongeza ushuru. Tulitumia mbinu ambayo sisi kama Azimio, kama tungeunda serikali tungetumia. Hao jamaa walikuwa wanatoa ahadi, lakini walikuwa hajui vile watatekeleza hiyo ahadi. Sisi tulikuwa tumetoa ahadi, tukiingia tutasaidia wale maskini ambayo hawana mapato shilingi 6,000 kila mwezi. Tulikuwa tunajua hiyo pesa itatoka wapi. Tuliongea juu ya mambo ya elimu ya bure ya Wakenya, tulijua hiyo pesa ingetoka wapi. Hatungeongeza mzigo juu ya Wakenya. Kwa hivyo nyinyi wana Kenya Kwisha au Kenya Kwanza, timizeni ahadi yenu. Nyinyi mlitoa ahadi kwa Wakenya, wengine mlisema mtatimiza baada ya kuweka Biblia chini kuapishwa, ingine ilikuwa ifanyike chini ndani ya mwezi moja, ingine baada ya siku 100. Mambo kama kupunguza bei ya unga kutoka 200 hadi 70, kupunguza bei ya mafuta ndani ya mwezi moja na kadhalika. Ahadi ni deni. Tumesema punguzeni ahadi bila kuleta mzigo zaidi kwa Wakenya. Asanteni sana.
One question.
Be pursuing a personal vendetta against specific current and past state officers in the pretext of pursuing extrajudicial executions.
7. Honorable William